Nachukua nafasi hii kwa niaba ya Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuwakaribisha katika ibada ya mazishi ya mpendwa wetu, baba yetu, kiongozi wetu, mshauri wetu, mtumishi mwenzetu, raia mwenzetu na Mkristo mwenzetu, marehemu Baba Askofu Dr. Samson Mushemba, leo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka wa 2020 hapa Kanisa Kuu Bukoba. Mungu alimuita kwenye Juma Takatifu tarehe 9 mwezi wa 4, siku ya Alhamisi Kuu, jambo ambalo kwa namna nyingine linatupa faraja kwamba ameitwa katika Juma Takatifu. Hata hivyo, tunamshukuru Mungu kwamba wengi wenu mmejitahidi kufika kuomboleza pamoja nasi na kutoa heshima za mwisho kwa baba yetu aliyeheshimu watu wote pamoja na kumheshimu Mungu wetu. Mazishi ya heshima anayastahili sana, kama inavyotajwa katika Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3 kuwa mtu anayeishi miaka mingi anastahili mazishi ya heshima, kiasi kwamba kuliko kukosa mazishi ya heshima ni afadhali mimba ya mtu ikatoka mapema. Amemtumikia Mungu na watu akiwa mwalimu wa shule ya msingi, akiwa mchungaji wa usharika, akiwa mchungaji wa jimbo, msaidizi wa askofu, akiwa askofu wa dayosisi hii kwa miaka 16 na akiwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa miaka 16 mfululizo. Baada ya kusema haya, niwakaribishe kwa heshima zote tumsindikize vizuri marehemu baba yetu Dr. Samson Mushemba. Mungu ampokee katika ufalme aliyouhubiri kwa miaka mingi. Tufarijiwe na neno la Mungu lisemalo kuwa heri wafu wafao katika Bwana, nao wanapumzika katika Bwana, maana matendo yao mema huwatangulia mbinguni.
Salama mikononi mwake Yesu Mwokozi akiwa nami, nakingiwa na hatari zote katika mkono wake, katika kiti cha wala sina hofu siku zote katika mkono wake.
Yetu ametufundisha unyenyekevu na upendo kwa watu wote bila kubagua. Hakika tutamkosa na kwa kweli kumkumbuka daima. Yako mengi ambayo tungeweza kumwelezea baba, lakini hatuwezi kuyamaliza. Hakika baba atakuwa ni hazina itakayodumu ndani ya maisha yetu. Asante.
Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Mimi namkumbuka nikiwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu mwaka 1992 alipokuwa mwenyekiti wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Alishiriki sana kwa kuimarisha Uhusiano mzuri na wa karibu kati ya makanisa ya Kristo. Lakini nakumbuka hasa alipohutubia maaskofu wote wa Afrika na akasema, na nukuu, Afrika inapoingia milenia mpya, Wakristo wanapaswa kuwa kitu kimoja ili waweze kutoa ushuhuda wa ujumbe wa Kristo ambao ndio pekee unaoweza kutupa wokovu. Alipomaliza watu wakapiga makofi.
Mushemba hakuwa hivyo. Unyenyekevu wake ulionekana na kwa namna hiyo uligusa. Ndio ilikuwa nguvu yake ya ushawishi. Haikuwa katika mabavu, maneno mengi ya hila, haikuwa katika kujisifu yeye tu aonekane yeye tu, haikuwa katika kujipitisha mstari wa mbele kwa kila kitu ili aonekane kwamba ndiye tu anayefahamu, wengine wote ni kama wajinga wajinga hivi. Mzee alikuwa na PhD yake, lakini hakutaka akikaa na wenzake, sio kwamba nimejua alikuwa anaipitisha mbele ili waone kwamba kweli baba huyu msomi. Unyenyekevu wote.
Tunapojiandaa kwenda makaburini, tutaimba wimbo wa 168, Shika Mikono Yangu.
Mliumbwa kwa udongo, mnarudi tena kuwa udongo kwa udongo, na mavumbi kwa mavumbi. Enendeni kwa amani ya Bwana. Amen.